Vipenzi vyangu, mje time ya umbea, umbea ni afya, mje tukutane kwenye kilinge cha umbea, time ya umbea na Madam Uswahili, Madam Mipasho, pambe tu, heka heka, kashi kashi, ili mradi mji mzito, nakwambia mji wa moto, mji pambe tu. Watu tupo kwa raha zetu. Jamani, umbea mje mchangamshe ubongo, so mnakaa tu huko. Akili zita confuse, shauri yenu. Mtu utoka, changamsha ubongo, kakope bando lako, vocha yako, njoo tia vocha yako, changamsha ubongo wako, changamsha akili yako. Unakaa tu nyumbani wewe, unakaa ndani tu muda wote, wewe umekuwa utumbo. Ujulikani mwali ndani wewe, ujulikani kitu gani babu, wewe uogopi, wewe ujikwai. Sio kwa mwendo huo. Basi bana, nimemleta kwenu nani? Nasibu, Nasibu jamani, Simba, utamu wa Zuchu. Jamani, boyfriend wake Zuchu, mchumba wake Zuchu, maana bado hajafikia kuwa mume. Akifikia kuwa mume tutampa cheo chake. Hajafikia kuwa mume, akifikia tutampa cheo chake. Basi bana, kuna hii clip mwenyewe Simba Dangote bwana aliposti, aliorozesha vitu vyake vyote, saa zake zikiwemo 4 za thamani, aliorozesha cheni zake za thamani, pete zake, na baadhi ya vitu aliweka mwenyewe saa zake, na hizi zinafika kama 5 sijui hizo, yes I think. Basi aliweka, akaweka macheni yake yote ya thamani, akaweka na pete, akaweka na kila kitu chake cha thamani, pamoja na pesa zikiwa dola za Kimarekani USD 100. Vibunda. Chezea vibunda. Afu umekaa huko mwenzangu na mimi, tafuta hela. Maisha mazuri hapo asikwambie mtu. Issue ni pesa, tafuta pesa. Maisha mazuri yapo. Yapo, asikwambie mtu maisha mazuri yapo, tafuta pesa. Mchawi pesa tu. Maisha mazuri kila kona. Ukitaka kula pizza utakula. Ukitaka kula baga wewe utakula. Ukitaka chochote kula utakula. Maisha mazuri yapo, tafuta pesa wewe. Ukitaka kupanda private jet ambazo zinaitwaje utapanda. Tafuta pesa wewe, sio unakazania kupanda my economy. Wewe tafuta pesa. Sijui unanielewa. Tutafute pesa, tuache makelele, tuache maneno, tuache majungu. Mchawi pesa, kila kitu kipo ndugu zangu, mimi kila siku nawaambia tu focus kwenye kutafuta pesa. Basi bwana. Diamond bwana. Haki ya Mungu. Diamond bwana japo na pesa zake, lakini mvulana amekuwa muoga sana kuoa. Anachodai mwenyewe, anachosema ukioa nimepoteza mashabiki zangu wa kike wote. Nitakuwa nimewapoteza, nitabaki tu labda maybe na wa kiume, lakini wa kike kwa asilimia kubwa nitakuwa nimewapoteza, ndio maana naogopa kuoa. Kaka una vituko, si uoe na wewe kupoteza mashabiki kitu gani? Anakuambia asilimia kubwa mashabiki wake wa mziki wake ni wa kike, kwa hiyo anahofia akioa tu wale wanawake ataona une kaoa sijui ni nini, wadada wengi ndoto zao zitakufa za kumkaribia au kumpata Diamond. Kwa hiyo anaogopa kuoa, atapoteza mashabiki zake wa kike. Je, yeah, maneno ni ya kweli au malaya tu? Eti ndugu zangu, usije ukawa malaya huyu anajikosha tu hapa kujitia, oh, nikiona nitapoteza mashabiki zangu wa kike, kumbe umalaya tu unamsumbua huyu kaka, anaogopa kuoa, akakaa na familia yake nginja nginja kia kia, anajifanya atapoteza mashabiki wa kike. Kaka wewe muongo. Hebu kwanza mchambeni kwenye comment. Mimi sidhani ya maneno kama yana ukweli. Basi bwana Diamond aliposti hiyo video akiwa ameorozesha hivyo vitu vyake hapo. Mashabiki wakamjia juu, wakaanza kumchamba, wakasema Diamond wewe ni mshamba. Katika watu wa shamba wewe ni namba 1 kama ule wimbo wako. Yaani wewe ni the best mshamba. Yaani ni mshamba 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 umepindukia. Kwa sababu wasanii wenzako ko shoga zako ko kina P Diddy, sijui kina Lil Wayne, sijui kina nani, kina nani, kina Marie Cross, sijui kina nani, wana mamali mpaka yamepitiliza, wana mavitu, wana mapesa, ukiachana na ya benki, ukiachana na hivi. Kwa nini wewe utupostie hivyo vidola dola vyako? Kwa nini utupostie vicheni cheni vyako, visaa vyako vyenyewe vinahesabika viko vitano, wakati wenzako huko nje wamejaza saa huko, mtu ana kabati zima saa, ana kabati zima, ana shefu nzima ya cheni, ana shefu nzima ya pete. Wewe visaa vyako vitano vya thamani ukavione naniliu.
Na wakati kuna watu huko, hizo dola zako ulizoshika hapo, ukiplus na hizo saa zako, ukiplus na hiyo micheni yako ulovaa na mipete yako na kitanda chako ulicholalia na nguo zako mwilini, mtu ndo anapata hela ya kununua boxer ya ndani. Wewe uogopi? Wewe ushtuki? Wewe ujikwai? Hiyo mihela yako ulioweka hapo kakaangu hiyo. Mwambino, ukiplasi saa zako, ukiplasi sijui macheni, matakataka yote, eti utajiri. Hivyo vimali vyako ulivyokuwa navyo hapo vote ulivyoviposti kwenye video, mtu akivikusanya, yani sawa sawa ndo anapata hela ya kununua boxer yake ya ndani. Boxer, unaelewa maana ya boxer, yani chupi ya ndani. Haya wewe vihela hivyo, vipete hivyo, vicheni hivyo ukafanya kutulingishia. Wakati watu kwao hizo ni hela ndogo za kununua chupi za ndani, kununua boxer. Wewe uogopi, wewe ushtuki. Diamond mshamba, watu wamechamba hatari, wakasema ukaka ni mshamba, hajielewi, hajitambui, hana haha, ana tapatapa, ushamba mzigo, maskini akipata matakoli ya mbwata, huyu ni mshamba tena mshamba alopitiliza. Maneno yakaongelewa kibao, kaka mshamba, mshamba alopitiliza, kaka ana haha, kaka anatapatapa, kaka mshamba alikuwa hajawahi kushika hela kwenye maisha yake, katokea kwenye maisha duni, kwenye umaskini, na ndio maana mshamba. Soma maneno yangu, maneno ya watu kwenye mitandao, social media. Nimekuja kukopi na kupesti, nimewapandishia umbea. Alivyochambwa kaka yenu Mwambino msikie. Basi bwana wakaanza kumchamba. Wakamwambia anakosea, wakamwambia maisha yako hivyo, hutakiwi kuonyesha hivyo, ipo siku utafilisika, utashuka. Ukishashuka wewe utaanza kuangalia hizo video, utakaa chini, utalia we, utalia, utawakumbuka marehemu wa kwenu wote, utalia kama umefiwa na mzazi wako. Hutakiwi kuposti namna hiyo, huo ushamba. Jamani, walimchamba, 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 walimchamba mpaka wakachamba tena. Walisema mpaka wakasema tena. Sijui mnanisoma na kunielewa ndugu zanguni. Bwana huyu alichambwa, eka eka kia kia ngenja ngenja. Bwana huyu mshenzi wa tabia, kwenda kuposti mamali, kuposti mavideo inahusiana nini? Mbona imekaa different? Mbona imekaa tofauti? Kitu gani? Watu wana mamali, watu wana manini? Wanamsema nakwambia acha mchambe. Alichambwa nadhani katika comment nzuri zilikuwa labda 2 au 3. Lakini bwana huyu alionekana mshamba, akachambwa vizuri tu. Akaambiwa watu na utajiri hawajitangazi. Watu wana mapesa waonyeshi hivyo, lakini wewe ni ushamba, ndio maana unaonyesha hivyo. Na ni kweli bwana, wewe mshamba. Kitu gani kutuonyesha hivyo? Kwani sisi hatujui kama wewe tajiri? Hatujui kama una hela, hatujui kama 200 300 unapata hela kubadilisha mboga. Hiyo ni pesa ya kubadilisha mboga, sio pesa ya kutuonyesha sisi ukajitamba, ukajinadi. Hiyo pesa ya kubadilisha mboga, leo umekula dagaa, kesho umejisikia kula nyama. Upo Nyadundo Mwambino. Angefanya mambo hayo Harmonize, sijui angefanya nani, ungemwambia mshamba. Wewe mwenyewe Mwambino ungemwambia ushamba ule mambo gani? Lakini umeyafanya wewe ndo tukuone mjanja. Kakaangu mshamba na hivyo vipensi vyako vya orange, njano hiyo sijui ndo orange. Kakaangu wewe mshamba. Tena mshamba kweli kweli. Japo jamani na wasii tuendelee kutafuta pesa, lakini bwana huyu ndugu yenu anazingua ushamba mzigo. Afu jamani, mtu ambaye ulotoka kwenye mazingira ya shida jamani, ukazaliwa kwenye shida nginja nginja, ukija kushika hela unataka ujionyeshe watu wajue. Sometime msimlaumu sana. Huyu sometime ametokea akikaa akiwaza zile shida, umaskini alopitia, dhiki, na ndio maana anakuwa hivi, anakuwa limbukeni. Kwa hiyo kuna muda mwingine hata msimlaumu sana, sio kosa lake. Huyu limbukeni wake umesababishwa na mapito aliyoyapitia. Ndio maana ubwana kawalimbukeni hatari. Kawalimbumbe sasa, maki limbukeni, yani limbumbe limbumbe. Kwa ajili ya nini? Mapito yale alopitia. Kapitia shida, umaskini. Kwa hapo mwenzenu anaona hivyo vitu, nakwambia kwake anaona kama sijui kitu gani. Kaka endelea kutafuta pesa, afu kisha zifiche. Acha tukutie mazongo ukose hizo hela. Ukiangalia hizo video ulie hadi ukojoe. Mazongo tu kwa kwenda mbele. Kaka.